Hello, habari. Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanajua kwa jina la Tris Magno, ni blockchain enthusiast, ni mkurugenzi wa Dienacademy, lakini pia ni marketing director wa Inkryptus Wallet. Tuko na my brother.
Yeah, naitwa Smart Easy.
Yes, who are you?
Mimi ni content manager wa
Yeah, he's our content manager kwenye academy yetu ya Diena. So leo ni siku ambayo nobody should miss this conversation definitely. Tunaenda kuzungumzia vitu muhimu sana ambavyo unajua tuna kama miezi kadhaa kuelekea halving ambayo tulikuwa tuna expect itokee mwezi wa tano mara ya kwanza, ikarudi nyuma mpaka mwezi wa nne tarehe 19, lakini sasa hizi kutokana na speed ya transactions imerudi mpaka tarehe 17 mwezi wa nne. Kwa hiyo hatujui exactly ni lini, inaweza karudi mpaka mwezi wa tatu probably, lakini so far as it stands ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea actually. Tuna expect baada ya halving market iweze kupop, tunasema post halving bull run, lakini mara nyingi ile post halving bull run huwa inakuwa inachagizwa na matukio tofauti tofauti ambayo huwa yanatokea kabla ya halving. Na mojawapo kati ya kitu ambacho kimetokea kwa ukubwa na kimekuwa ni trend of the internet kwa sasa hivi ni swala zima linaitwa ETF. Watu wameona Bitcoin ETF, Bitcoin ETF. Of course tumeshaandika several blogs kwenye blog yetu ya Dienacademy, lakini people need to know kwanza ETF, Bitcoin ETF, what is it exactly? Ni nini hii kitu?
Yeah, Bitcoin ETF kwa kifupi ni kwamba kwa saa hizi kama tunavyojua, Bitcoin unaweza ukaiaccess au kuinunua kupitia exchange mbalimbali ambazo zinapatikana kama
Binance, KuCoin,
Coinbase, wapi, Lakini kwa sababu Bitcoin yenyewe pia ipo kwenye markets, kwa ina maana lazima markets ziwe zina maintain ule mfumo ambao umetengenezwa kwa ajili ya ku maintain market stability. Yaani kwamba wakija wale big companies kununua Bitcoin kwenye sehemu kama Coinbase au Binance, wanaweza ka disturb market kwa sababu wale pale ni wanatoga Bitcoin kwa kiasi kubwa sana cha pesa. Kwa hiyo ina maana kama wanakuwa na manipulate price. Kwa wale pale kikawaida waga wana guidance au control za kufanya, yani za kuwafanya wao wanunue Bitcoin kwa namna fulani ambayo itakuwa haidisturb market. So ina maana sasa kwa saa hizi ambayo inaendelea saa hizi Bitcoin ETF wanataka watengeneze mfumo ambao Bitcoin itakuwa inamilikiwa kama shares.
Okay, so ina maana kwa kirefu wanaita ni exchange traded fund.
Yeah, sasa itakuwa in terms of Bitcoin.
Okay, so that means unachokimaanisha hapa ni kwamba ni kama gold. Eh? You can own a gold as gold au unaweza ukamiliki gold in terms of a ETF.
Of ETF.
Gold ETF, si ndio?
Yeah, exactly.
So that what is being done to Bitcoin kwamba unaweza ukanunua Bitcoin, lakini sasa hivi wamepeleka kwenye mfumo wamepropose kuenda kwenye mfumo ambao unakuwa ni rasmi tuseme kwa ajili ya investors wengine ambao wanapenda kuhold shares, ambao tuseme kwamba you are owning tunasema ni kama tunasema a virtual property ambayo ina represent a real property.
Wa ETF.
Ndio maana hiyo.
Yeah, that's exactly what they're trying to do. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana kwa mfano kikiweza kupitishwa kama ETF ikiwa approved. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya makampuni ambayo yalijitokeza mbele yakaona hichi kitu kinafaa. Wakaomba wafanye kama research wao. Kwa wakapewa time ambayo ina deadline. Yeah, ambayo approval ya kwanza itaanza almost tarehe 10 ambayo ni kesho. Yeah, ikitokea hiyo hapo then approval nyingine zitafuata mbele kama mwezi wa tatu hivi ambazo za makampuni makubwa zaidi. Lakini kampuni ambazo watu wengine wanazitegemea sana zifanye, yani zita impact ni zile za mwezi wa tatu. Kwa hiyo ina maana sasa hizi kwenye market nzima ya cryptocurrencies au wale watu wapenzi wa Bitcoin na cryptocurrencies zote, altcoins zote, wanaangalia sana kuelekea kwenye hiyo approval kutoka kwa SEC kwamba ikipitishwa hiyo hapo basi unajua kwamba ikianza ya leo tarehe 9 basi huenda ikapelekea hata zingine za mbele ziwe approved kwamba zitakuwa ziko sahihi. Lakini watu wengi sana wanasema kwamba SEC wanaweza wakaacha kwanza hii ya ARK wasi approve kwanza mpaka zile za BlackRock kwa sababu zile ambazo zimecarry percentage kubwa ya market. Kwa maana wataangalia research kubwa sana ili waweze kutoa data ambazo zitaweza kusaidia market ikae vizuri.
Yeah, by the way nilikuwa najaribu kufanya research, nimepitia pitia hapa nikaona kuna baadhi ya makampuni ambayo yamefile proposal zao kwa ajili ya kuweza kulitanguliza hizo ili wazo lao kwa SEC. Nimeona makampuni uliyo mention hapo, kuna ARK, kuna BlackRock, kuna Yeah, there are so many companies actually.
Yeah, Fidelity. Yeah, na ni kampuni ambazo toka mwanzo tulikuwa tunazijua masuala ya Bitcoin, zilikuwa zikifanya purchase zao, Wana move sana price ya Bitcoin.
They are enthusiasts into crypto stuff.
Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri ninachokiona mimi kwamba wameamua wafanye hivyo kuangalia namna gani Bitcoin wataielevate, kwa sababu wanafanya vile of course kwa niaba yao wenyewe kufanya uwepesi wa kufanya biashara zao, lakini pia wanafungua milango kwa makampuni mengine au investors wengine waweze kujoin kwenye biashara ya Bitcoin kirahisi zaidi.
Yeah, na by the way nilikuwa nasoma sehemu pia akawa amesema kwamba hii ETF ikiwa introduced inaweza ikaongeza level of adoption ya utumiaji wa sarafu digitali.
Sana.
Can you try to help us, like, how do you think this ETF stuff inaweza ikaenda kusaidia level ya utumiaji wa sarafu digitali kwenye dunia in terms of matumizi ya kawaida, payments, investment, inaweza ikawa ikaongezeka zaidi tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza?
Yeah, tukianza kwa kifupi ni kwamba kitakachotokea baada ya approval ya Bitcoin ETF, cha kwanza ni kwamba upatikanaji wa Bitcoin utakuwa ni mkubwa sana kwa makampuni makubwa. Yaani utakuwa ni mwepesi sana kwa sababu previous au sahizi before ETF ya Bitcoin ni kwamba vile lazima kampuni iweze kuweka strategy kwa ajili ya kumiliki Bitcoin, kwa sababu lazima cha kwanza muweze kuandaa mpango mkakati jinsi ya kuistore ile Bitcoin nyinyi wenyewe. Mnakuwa mnamiliki Bitcoin physically nyinyi wenyewe, kwamba you have to prepare everything, unakuwa responsible for the storage of that thing, na wewe mwenyewe pia unakuwa una own pia hata price na vitu vingine unakuwa na control wewe mwenyewe, maana wewe ndio owner wa kile kitu. Lakini after ETF ina maana sio lazima kampuni iweze ku purchase Bitcoin moja kwa moja ndio iweze kuimiliki Bitcoin. Hapana, inakuwa ni kwamba ukinunua ETF kunakuwa kuna layers ambazo zinahusika kwenye masuala ya ku own au ku maintain ile Bitcoin asset. Kwa ina maana kuna sehemu ambayo watakuwa na wanaitwa ma APs. Yani watu ambao wako regulated kwa ajili ya ku own, yani kwa ajili ya ku hold zile Bitcoin peke yake, ambao wanakuwa wanaenda kupurchase Bitcoin moja kwa moja wao kama wao. Lakini wewe sasa maana inachotokea ni kwamba vile system ya ku own Bitcoin ETF inakuwa ina mfumo ambao kuna system ambayo kazi yake ni kupurchase Bitcoin na kuwa nayo, na pia wanakuwa wanatengeneza share, zile zinaitwa ETF shares. Kwa hiyo maana kila ETF share Bitcoin moja inakuwa iko pegged moja moja na Bitcoin physical yenyewe. Kwa hiyo maana share Bitcoin inakuwa iko attached to the real price of Bitcoin itself. Kwa hiyo Bitcoin ikipanda Yeah, ina respond.
na yenyewe ina respond. So ina maana Kwa mantiki hiyo, what I understand here ni kwamba existence ya ETF does not hinder someone to go in the exchange akanunua Bitcoin zake binafsi.
Inakuwa na mirror value. Yeah, lakini sa how it motivates people to buy ni kwa sababu inapunguza ile ugumu wa mtu kwanza kufikiria kuhusu zikipotea.
Hey, sasa ndo that's where I was going, ni kwamba ina maana haiwezi kuzuia kwa mtu ambaye unapenda kumiliki Bitcoin kama wewe kwenda kununua Bitcoin zako, lakini sasa kwa wale watu ambao wanapenda kufanya vitu bila kuhitaji stress za kujua namna ya kutunza Bitcoin zako, kwenda kwenye struggle sio ya kufungua haya manini haya Ma wallets, KYC, sijui private keys etc.
Ma wallets na nini.
Ina maana automatically wewe unakuwa ushajitoa huko, kwa sababu the same as you went to buy the Tesla shares, Amazon shares, ndio jinsi ambavyo utaenda kununua Bitcoin.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo inakuwa hata ni rahisi kwa makampuni mengine kuweza kudiversify hata funds zao kwenda kwenye.